Kesho tarehe 26 Novemba mwaka 2017 ni siku ya kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 43 zilizo kwenye halmashauri 36 za mikoa 19 ya Tanzania bara. Kabla ya kufika siku hii, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage anatoa ujumbe kwa Watanzania kuelekea siku hii. Je, ni mambo gani ya msingi anayazungumza kuelekea siku hii?
Ndugu wananchi, kwa mujibu wa ibara ya 74 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndicho chombo chenye mamlaka ya kuratibu, kusimamia na kuendesha uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kwa Tanzania bara. Kesho tarehe 26 Novemba mwaka huu ni siku ya kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 43 zilizopo kwenye halmashauri 36 katika mikoa 19 ya Tanzania bara. Awali ya yote, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na vipongeza vyama vya siasa vilivyojitokeza kushiriki uchaguzi huu kwa kudhamini wagombea waliochukua fomu na hatimaye kuteuliwa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuwania nafasi hizo wazi za udiwani katika kata 43. Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza wananchi wote katika kata zinazohusika na uchaguzi huu kwa utulivu mliouonyesha wakati wa kipindi chote cha kampeni. Ingawa kulikuwa na kasoro ndogo ndogo, juhudi zilifanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa kushughulikia kasoro hizo, ikiwa ni pamoja na kutoa maelekezo yanayopaswa na kukemea vitendo vilivyoashiria kuvuruga kampeni zisifanyike kwa usalama na amani. Kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi mdogo wa madiwani iliyotangazwa na tume hapo awali, leo saa 12 jioni ndiyo mwisho wa kampeni za uchaguzi ambazo zilianza tangu tarehe 26 Oktoba mwaka huu, ikiwa ni siku moja baada ya zoezi la uteuzi wa wagombea kufanyika katika kila kata husika. Ndugu wananchi, katika uchaguzi huu mdogo wa madiwani kwenye kata 43 za Tanzania bara, jumla ya wapiga kura 333,309 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura wanatarajiwa kushiriki zoezi hili katika vituo 884 vya kupigia kura. Natoa rai kwa wale wote mliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kujitokeza kwa wingi kuchagua wawakilishi wenu bila hofu, woga, wasiwasi au ushawishi. Upigaji kura utafanyika katika vituo vile vile vilivyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, isipokuwa katika baadhi ya maeneo machache ambapo vituo hivyo vimesogezwa pembeni kidogo kutokana na sababu za msingi kulingana na mazingira ya eneo husika. Ndugu wananchi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha wapiga kura wa kata zote zitakazoshiriki uchaguzi mambo yafuatayo. Mosi, vituo vitafunguliwa saa 1 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni. Iwapo wakati wa kufunga kituo watakuwepo wapiga kura katika mstari ambao wamefika kabla ya saa 10 jioni na hawajapiga kura, hao wataruhusiwa kupiga kura. Mtu yeyote hataruhusiwa kujiunga katika mstari wa wapiga kura baada ya saa 10 za jioni. Pili, watakaoruhusiwa kupiga kura ni wale tu ambao wamo kwenye daftari la wapiga kura kwenye kata husika na wana kadi ya kupigia kura. Hata hivyo, tume kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 72 cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa imeruhusu wapiga kura ambao ama kwa bahati mbaya wamepoteza kadi zao za kupigia kura au kadi zao zimeharibika au zimechakaa watumie mojawapo ya vitambulisho vifuatavyo watakapokwenda kupiga kura. Wanaweza kutumia pasi ya kusafiria, leseni ya udereva au kitambulisho cha uraia kinachotolewa na NIDA. Ili mpiga kura aliyepoteza kadi yake ya kupiga kura au kadi yake imeharibika au kuchakaa aweze kuruhusiwa kutumia vitambulisho hivyo mbadala, ni sharti awe aliandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2015, jina lake liwe katika orodha ya wapiga kura katika kituo anachokwenda kupigia kura, na majina yaliyoko katika daftari yafanane kwa herufi, maneno na tarakimu na majina yaliyoko katika kitambulisho mbadala. Tatu, katika zoezi la upigaji kura na kwa kadiri itakavyowezekana, kipaumbele kitatolewa kwa wagonjwa, watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali, wanawake wajawazito au wenye watoto wachanga na wazee. Nne, mpiga kura mwenye ulemavu wa kutoona ataruhusiwa kuja kituoni na mtu atakayemchagua mwenyewe wa kumsaidia kupiga kura yake. Tano, ni wajibu wa vyama vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi kuweka mawakala katika vituo vyote vya kupigia kura na kujumlishia kura. Mawakala hao wanaruhusiwa kuwepo katika vituo vya kupigia kura na wanatakiwa kufuata na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza uchaguzi katika kipindi chote cha upigaji kura, kuhesabu na kujumulisha kura. Ndugu wananchi, pamoja na kuwakumbusha mambo machache yanayopaswa kufanywa na kufuatwa siku ya uchaguzi, tume pia inapenda kusisitiza mambo muhimu yafuatayo. Jambo la kwanza, mwisho wa kampeni ni leo saa 12 jioni. Vyama, wagombea na mashabiki baada ya muda huo na kesho siku ya uchaguzi wasifanye kampeni za aina yoyote kama vile kutumia alama zozote za vyama zinazoashiria kampeni, vipeperushi, bendera, mavazi na kadhalika. Aidha, wananchi waheshimu sheria za nchi wakati wote wa upigaji kura, kuhesabu na kujumulisha kura. Jambo la pili, kwa kuzingatia maadili ya uchaguzi ya mwaka 2015 yaliyokubaliwa na vyama vyote vya siasa, wapiga kura wanatakiwa kuondoka vituoni mara baada ya kupiga kura. Vyama vya siasa vimeweka mawakala vituoni ambao watalinda maslahi ya vyama husika na wagombea wao. Jambo la tatu, watu walioainishwa kwenye sheria ya uchaguzi ndio pekee wanaoruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kupigia, kuhesabia na kujumulishia kura. Ndugu wananchi, kwa kumalizia, tume inawasihi tena wapiga kura wote waliojiandikisha wanaoishi kwenye maeneo kunakofanyika uchaguzi mdogo kujitokeza kwa wingi kupiga kura ili kuwachagua viongozi mnaowataka waongoze takriban kwa miaka 3 ijayo. Ni matumaini ya tume kuwa hali ya amani na utulivu ambayo imekuwepo hadi sasa na kama ilivyokuwa katika chaguzi zilizopita itaendelea kudumishwa ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa utulivu na amani kwa ustawi wa taifa letu. Kila mwananchi, vyama vya siasa na wadau wote wa uchaguzi tushirikiane ili kuhakikisha kuwa viashiria vya kuvunjika kwa amani na utulivu vinaepukwa ili uchaguzi utakaofanyika uwe huru, wazi na wa haki. Kumbuka, kupiga kura ni haki yako ya msingi kwa mustakabali wako na wa nchi yako. Nenda ukapige kura. Mungu ibariki Tanzania na asanteni kwa kunisikiliza.